Yes, bana mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, hujambo na karibu. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia, na kisha tunasogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yana make headline kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami biologist Andrew kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuja karibu kwa wanachama wetu. Vile vile unaweza katano notification kwa kubonyeza alama ya kengele, maana itakuwa rahisi sana kufikia habari zetu kadri tutakapokuwa tunaziposti. Wale ambao watakaoendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. Kwa hiyo ili usipitwe na habari zetu, bonyeza neno hilo sasa, utakuwa salama na itakuwa rahisi kupata habari zetu kila tunapoziposti. Sasa basi, siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii story ni moja ikimuhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi, ku make headline kwa picha ambayo akionekana akimpigia goti mwanadada Peace Hyde from South Africa huku akimvalisha pete ya uchumba. Kiukweli maneno yamekuwa mengi sana toka juzi, jana na hata leo kumekuwa na story sana zikimhusu ndugu yetu Diamond Platnumz kumvisha pete mwanadada Peace Hyde. Ni kitu ambacho for sure kinashangaza sana kwa sababu tuliona siku ya majuzi tuliona Diamond Platnumz akiwa na mwanadada Zuchu wakiwa South Africa, walienda kumtembelea mwanadada Zari the Boss Lady, lakini badala yake tunaona kwamba Diamond Platnumz alionekana yuko peke yake huku akiwa anamvalisha pete mwanadada Peace Hyde. Kwa hiyo wengi waliuliza kwamba muda ule ambaye anamvalisha Peace Hyde pete Zuchu alikuwa wapi? Ni kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana. Sasa mwanadada Zuchu amewajibu kisomi baadhi ya watu ambao wanauliza kile ambacho kinaendelea kuhusu Diamond Platnumz kumvisha pete mwanadada Peace Hyde from South Africa, na muda huo yeye alikuwa wapi wakati anamvisha pete, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo alienda South Africa kumtembelea mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz alimsurprise baby mama wake Zuchu kutoka Tanzania kumpeleka South Africa, na hii ni kutokana na kusherehekea birthday party yake, kwa sababu ndani ya hii wiki ilikuwa ni birthday party ya mwanadada Zuchu. Kwa hiyo Diamond Platnumz alimchukua mwanadada Zuchu kwenda naye South Africa ili wakaenjoy kama kumsurprise. Sasa surprise yenyewe ambayo ameifanya ndio hii ya kumpeleka South Africa, alafu mbadala wake kumwacha kwenda kumvalisha pete Peace Hyde, ni kitu ambacho for sure watu wengi hawakutarajia sana. Sasa mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameachia ka ujumbe ambako for sure kama vile amewajibu hivi wale ambao walikuwa wanatamani kufahamu kwa nini Diamond Platnumz amefanya kitu cha namna hii. Kwanza kabisa kitu ambacho nazungumza ni kwamba anampenda sana Diamond Platnumz, na nadhani yeye mwenyewe Diamond Platnumz anafahamu upendo wake kwa mwanadada Zuchu, na hata baadhi ya mashabiki wanafahamu upendo wa mwanadada Zuchu kwa Diamond Platnumz. Hicho ni namba moja. Namba mbili, amesema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye for sure watu wengi wanamnukuu vibaya sana, kulingana na kwamba wanahisi kwamba ni mtu kama vile wa mahusiano ya wanawake wengi sana, badala wake sio hivyo ambavyo watu wanadhani. Diamond Platnumz mimi ndo namfahamu na tangia nimekuwa naye kiukweli nimembadilisha pakubwa sana. Hamtoweza kusikia wala kuja kupata taarifa yoyote tena ya kumuona Diamond Platnumz atakuwa na mwanamke mwingine zaidi yangu. Ni kitu ambacho for sure hakitaweza kutokea. Hiko ni namba mbili. Namba tatu, kitu ambacho amezungumza ni kusema ya kwamba Diamond Platnumz hata iweje hawezi kuwa na mwanamke mwingine kumwacha yeye, na kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, ile picha sio ya leo, ni ya muda mrefu tu, japokuwa zile video clip zilikuwa hazijasambaa kutokana na bwana mkubwa Diamond Platnumz yupo kwenye swala zima la movie. Kuna movie fulani hivi ambayo inasambazwa na Netflix ambayo ikiwahusisha mastaa wote hapa nchini kwetu, kwenye bara letu la Afrika ikiwemo nchini kwetu Tanzania na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Diamond Platnumz kwenye kile kipengele cha yule mdada Peace Hyde alitengenezewa kuwa kama mpenzi wake hivi, na baadhi ya picha kama hizo ambazo zimeonyeshwa hapo chini kuonesha kwamba Diamond Platnumz yupo na mwanadada Peace Hyde kwa muda mrefu tu. Kwa hiyo wapuuze hicho ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz hana mahusiano yoyote yale mbali na yeye Zuchu. Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kwenye upande wa Instagram yake kuwaambia wale ambao wanamcheka kuonekana Diamond Platnumz akimvalisha pete kwamba sio kweli, amini akimvalisha pete Peace Hyde kwamba sio kweli hizo habari ambazo zinaenea, hizo ni rumors na zile ni picha za muda mrefu, badala yake ile ni movie scene ambayo alicheza Diamond Platnumz akiwa na mwanadada huyo Peace Hyde. Lakini ukiachana nayo tunamwona pia Baba Levo akijibu pia kupitia interview ambazo anafanya akiwa akiulizwa swali hilo, amedai ya kwamba Diamond Platnumz hataweza kumwacha Zuchu. Ameungana vile vile kama alivyozungumza Zuchu kudai ya kwamba ile ni video clip tu ambayo imesambaa na ilikuwa ni video scene ambayo ilikuwa inafanywa, na kiukweli Tanzania waendelee kuwa kimya kuelewa ya kwamba Diamond Platnumz hataweza kumwacha mwanadada Zuchu.
Hata iweje. Kwanza wale ni baba na mamake na bwana mkubwa Baba Levo, kwa hiyo wakiachana huenda Baba Levo akapata tabu sana. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza ndugu yetu Baba Levo kwenye moja interview ambazo alikuwa akifanya juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, unadhani ya kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Zuchu na ndugu yetu Baba Levo kumdefend Diamond Platnumz kudai ya kwamba ile ni video sini na wala sio kweli, Diamond Platnumz hawezi kuoa mwanamke yoyote zaidi ya Zuchu? Unadhani ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa hao watu wakimtetea ndugu yetu Diamond Platnumz wako sahihi, au Diamond Platnumz ni kweli anachokifanya ni kwamba anataka kumuoa huyo Peace Hyde? Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. Tunashukuru kwa time yako tongea tumeanza mpaka hapa ambapo tumefikia. Kitu ambacho tunaendelea kukwambia ni kwamba mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine kali zaidi. Endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe ili kujiweka karibu kwa wanachama wetu, maana hii ni channel fulani ambayo tunaahidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.